Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV? Karibu tena kwenye meza ya magazeti. Sisi kama kawaida yetu tuko hapa maeneo ya Kinondoni. Ni katika harakati tu za kuweza kupitia kile kilichojiri kunako magazeti ya leo, na mimi mkononi mwangu nina gazeti la Champion Ijumaa ya leo, michezo na burudani, lakini niko na Teddy. Teddy, mkononi mwako kuna gazeti la aina gani?
Mimi nina gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, ndilo gazeti ambalo nimelishika na kurasa ya mbele linasomeka namna hii, na nikitazama kile ambacho kimeandikwa hapa Morris, ni kwamba habari kubwa hapa limeandika 3-0, boli limerudi, Simba ya ilipua Coastal, Baleke apiga hat-trick. Lakini pia kuna picha ya Inonga kama ambavyo unatazama hapa. Tunafahamu jana alifanyiwa rafu mbaya na ikapelekea mpaka akimbizwa hospitali, lakini Morris, bahati nzuri tukapewa baadaye taarifa kwamba mchezaji huyu ameruhusiwa hospitali na anaendelea vizuri kabisa.
Lakini kwenye habari hiyo hiyo ambayo inamuhusu mnyama Simba kwenye gazeti la Champion leo, kuna habari inasema kwamba hakikisha jina linasomeka Jean Baleke.
Baada ya kupiga hat-trick kunako siku ya hapo jana, inakuwa ni hat-trick ya pili katika ligi kuu ya Tanzania bara tokea tumeanza msimu huu wa 23-24.
Lakini kuna habari inasema Gamondi ageuka mbogo Yanga.
Ndiyo.
Lakini kisa lile bao la Mudathiri apiga biti zito.
Huku kwangu upande wa pili kwenye Mwanaspoti limeandika Mudathiri ana balaa. Wamemuonesha hapa kama ambavyo unatazama na uwanja wa Azam Complex alichokifanya juzi, mabao manne, moja ya mabao muhimu kabisa ambaye aliyafungia yakiipa taji msimu uliopita, wamemwekea na rekodi zake, lakini pia spidi ya mpira wameiweka hapa, lakini pia goli la juzi wameweka hapa na spidi ya mpira ilikuwa ni takribani 53.33.3, pia umbali ni karibia mita 6.
Bwana, kila kukicha Yanga bado inazidi kuwavutia baadhi ya watu wengi sana. Kuna habari hapa inasema kocha Simba ukubali mziki wa Yanga.
Ndiyo.
Lakini Onana aomba radhi Manchester United. Kiungo afichua siri za Gamondi Yanga.
Nikimalizia huko kwenye upande wa Mwanaspoti, Morris limeandika Kaze kashinda kiufundi, Namungo imefungwa lakini kocha huyo, na tunaiona picha ya Cedric Kaze ni baada ya mchezo wa juzi dhidi ya Yanga kupoteza kwa goli 1-0. Morris, unajua walishikilia bomba mpaka dakika ya mwisho, quality ikaenda kuamua mchezo, hatimaye Yanga wao wakapata goli na wakaondoka na alama 3 katika mchezo ule. Striker Dodoma atimkia Libya, Onana aomba radhi Manchester United.
Mambo yamekuwa mengi kwa Onana.
Kweli kweli.
Hayo ndio yaliyojiri kwenye magazeti yetu ya leo ambayo ni Champion na Mwanaspoti kata kiu ya michezo asubuhi hii ya leo.
Ndio. Na
Sasa tumesoma leo magazeti kinyonge sana.
hakuna watu.
Hatujajua wanasimba wamelala au hawajaridhika na matokeo.
Kwa mujibu wa taarifa nilizonazo Morris, ni kwamba Simba ikishinda ama ikifungwa vijiwe huaga vinapoa sana, tofauti na Yanga.
Maana sasa kwa nini? Kwa nini?
Tumezoea.
Like Simba, magazeti ya Simba hayauzi.
Hebu kwanza ngoja kwanza, huyu brother pembeni yako hapa anasemaje kwanza?
Shabiki wa Simba kindakindaki, magazeti huaga hayauzi.
E bwana, kwanza naweza ngasema kwamba sisi waga yani kwenye ushindi kwetu ni kawaida. Kwa hiyo yani tumezoea.
Umezoea ushindi
Tumeuzoea. Kwa hiyo kwenye magazeti kama wenzetu hawa, umeona walivyoanza kupiga tano hapa, vijiwe vilikuwa moto. Yaani moto kweli kweli. Lakini sisi tushazoea.
baada ya kupiga moja juzi.
Umeona kumepoa.
Na nyie pia hatuwaoni Simba, mmekimbiana.
Saa hizi natumaini baadhi ya watu labda walishapita wengine, lakini kwa muda huu kuna wengine wanaokuja. Ya, hiki kijiwe kinajulikana kabisa kwamba muda gani watu wanakuwepo, muda gani watu wanakuwa washapita.
Msege kisingizio cha watu kulala, msege kisingizio cha watu kupita.
Hamna. Hamna.
Sisi tumekuja hapa toka saa 12 kijiwe kimepoa.
Hapana.
Yaani hao wapo muda mrefu hapa. Sawa.
Sawa, wewe mwenyewe leo ndio umewahi.
Ngoja kwanza nikwambie bwana wewe. Yaani nyinyi ushindi wenu yaani hamjaufurahia kwa sababu gani?
Umeona?
Ukiangalia umesikia? Nani kasema?
Sasa ongea mzee.
Mbona yamejaa hapa? Hebu tuhesabu ya Yanga goma ngapi, ya Simba goma ngapi hapa?
Msikilize mzee anachokiongea.
Mzee, mzee, subiria kwanza.
Hiki kijiwe.
Wewe zamu yako itafika. Wewe bwana shabiki wa Yanga unasemaje?
Kwanza tu niwaambie ushindi wao ambao wameupata jana. Sawa. Wengi mtu akipata ushindi lazima umpongeze, si ndio? Lakini mimi na Siwezi kumpongeza mtani kwa ushindi wa jana.
Kwa nini?
Kwa sababu ukiangalia aina ya matokeo ambayo wameyapata unaona kabisa ni matokeo ya kudownload. Umenielewa?
Bwana.
Yaani wewe huwezi kushinda mpaka wachezaji wawe pungufu. Huwezi kushinda mpaka kadi nyekundu kwa nini? Huwezi kushinda mpaka upewe mtu penalty. Shehe vipi bwana? Unapewa penalty?
Hivi ile mechi ya Manungu kule alipata, kuna mtu alipata red card?
Ile ya Manungu?
Maana yake Simba alishinda kule.
Hamna mtu aliyopata red card, lakini angalia ushindi waliopata kule. 4-2. Kwa maana hapo ni 2 kwa Wameshinda eti mzigo wa magoli, lakini angalia wameruhusu mangapi?
Wamefunga goli 8 hapa.
Simba Sports Club. Simba Sports Club ushindi wa jana, angalia. Mchezaji anaenda kucheza penalti hize kabisa. Baleka goli la kwanza anaenda kufunga, mabeki wa Coastal Union. Unaona kabisa unamwambia piga upande huu. Kwani wewe hujaona? Kwa sababu zipi?
Ngoja kwanza. Taratibu taratibu jamani. Wewe mzee wangu unasemaje?
Mimi mechi ya jana ya Simba naitolea shukrani sana kwa washabiki wenzangu wa Simba. Twashukuru tumevuta hatua ambayo hatukuitegemea kuifunga Coast bao 3-0. Magoli ya penalty yapo katika TFF, hayakataliwi. Kama nyinyi Yanga mnaona kwamba hayafai, basi TFF yenu ya baba yenu.
Lakini yale magoli yana alama chache sana linapokuja swala la kutafuta kile kiatu cha mfungaji bora, magoli ya penalty.
Bado ligi bado imeanza, kwani tumeanza leo? Bado ndio imeanza, tunaendelea mbele, yatapatikana.
Lakini mzee wangu,
lakini Yanga wajifanya wao kila kitu, Mungu yuko Yanga peke yake. Hawajui kwamba Mungu kwa kila mwanadamu yupo naye. Yanga wanajifanya wana mpira wa kimataifa sana. Wana kitu gani waliokileta hapa Tanzania?
Hawana kitu.
Hawana kitu gani?
Wamecheza fainali wale.
Wamekuja na kombe.
Ni historia kwa Tanzania.
Kana sisi kwani historia hatuna? Si historia tunayo.
Mzee wangu. Tunaongelea kupoa kwa kijiwe cha magazeti leo. Kimepoa sana.
Nakwambia je, washabiki wa Yanga hawanunui magazeti?
Nyinyi mbona mchukui?
Sisi tushanunua. Wataka nikuonyeshe? Nimemwazima mwana Simba mwenzangu. Kindakindaki nimempa.
Hilo gazeti umelinunua wapi?
Nimelinunua hapa hapa asubuhi.
Hapana, mimi nipo hapa muda mrefu.
Wewe ndio unauza magazeti? Wewe ndio muuza magazeti? Tumuulize muuza magazeti. Muuza magazeti washabiki wa Yanga wako wapi? Yaani nyinyi jana mmepoza, mlikuwa mnataka sisi tufungwe na Coast.
Sawa. Bwana, ukitazama ushindi wa goli 3, gari limewaka Simba.
Limewaka. Halina tabu. Sio wao wenzetu wanaachwa huko tena ule kurudia hawana.
Wapi tena? Nani kaachwa?
Washabiki wa Yanga wameachwa huko Burundi sijui.
Rwanda.
Rwanda.
Mbona mimi
sijui hawana mpaka wanalalamika, tunaona kwenye vyombo vya habari. Ndio utakapojua kabisa Yanga propaganda.
Bwana, niko Teddy, niko na mshabiki wa Simba hapa. Kwenye gazeti la Champion kuna habari inasema kocha Simba ukubali mziki Yanga.
Atakubali ila unajua uwezo kumkubali mpinzani 100% utasema, lakini moyoni mwako kuna kitu kinakuuma. Kwa hiyo kama akasema hivyo Robertinho kaongea tu, lakini kiukweli hauwezi kumsifia adui kwamba anajua kupigana, hapana. Lazima ujue na mimi pia anajua. Umeona? Kwa hiyo Robertinho, wewe angalia mabadiliko sasa hivi. Robertinho sasa hivi kuna kitu kakifanya. Mmeona jana? Kuna kitu kakifanya jana, mabadiliko tumeyaona. Japo watu watakubali, watakataa, lakini mabadiliko yamefanyaje? Yameonekana jana. Angalia kikosi kilichoingizwa, angalia mpira uliochezwa jana. Usiseme hao kwa sababu wewe jana ulisema sisi tutatoka sare. Yaani tumejitahidi ni sare jana. Hapa hapa ulisema. Haya tumepiga 3, unasemaje? Angalia. Sasa wewe nyie yani hawa Coast wanasema sisi ni watoto, si watoto wa mjomba.
mwamuzi hakuwa
Mara waseme waamuzi si yuko wetu.
Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie.
Mara tumenunua.
Umesikia? Mwamuzi jana alikuwa upande wenu tu. Angalia penalti hizi kabisa. Angalia aina ya nani? Umesikia? Juzi Lomalisa mechi na Namungo alichezewa faulu mbaya mbaya sana.
Sasa waamuzi wanatofautiana.
Lakini sio hivyo. Faulu mbaya hapo hakupewa kadi nyekundu mchezaji.
Arajiga kwani Arajiga ndo alichezesha mechi
jana? Haji Mnoga faulu hizi kabisa.
Faulu mbaya kabisa
hii. Baba mtu kamenyeka tu kidogo bana.
Umeona?
Kamenyeka miss. Sema nani?
Mpaka shin guard imepasuka.
Umesikia? Sio kama shingo imepasuka.
Shin guard.
Jeraha la kawaida sana dadangu. Angalia juzi. Juzi umesikia mchezaji wa Namungo anaenda anamchezea faulu mbaya Lomalisa mpaka anaamua kuomba sabu kutoka. Umenielewa? Hamna kadi nyekundu iliyotoka, lakini angalia jana Haji Mnoga faulu hizi tu. Yaani ni Inonga mwenyewe kafanya mistake mradi ionekane kama ni faulu.
Kwa hiyo shida ni ya Simba au uamuzi hapo?
Sasa kwani waamuzi wananunuliwa na nani bwana?
Sasa
Wale waamuzi wana akili timamu, lakini kuna vitu wanapewa tu imradi wakolonge mechi.
Wewe vitu umeviona.
Mimi sina kwambia hivyo vitu vipo dada yangu, yani hivyo vitu vipo kwenye huu mpira wetu, hivi vitu vipo.
Bwana, tunajua.
Kwa sababu gani? Yeah.
Tunajua jana Simba ameshinda goli 3 na kituo kinachofuata ni dhidi ya Power Dynamo. Kwa jinsi Simba ulivyoiona jana, unafikiri kuna chochote kile ambacho kitaenda kutokea dhidi ya Power Dynamo?
Power Dynamo lazima wafe. Kiufupi tu, lazima wafe.
Mfungaji nani?
Kwa sababu ukiangalia tulivyoenda kwao, mpira uliochezeka, sababu zilizofanyika na mpira tumeuona, sawa. Wanapokuja huku wenyewe kwanza mioyo yao wanajua kabisa kwamba huko tunakoenda tutakufa kwa vitu vingi. Kwanza watakufa kwa mashabiki ambao watawakuta, cha kwanza. Yaani maua pale uwanjani yatakuwa ni mekundu na meupe jamani, na blue.
Bwana, kwanza mashabiki jana wamejenga hoja moja ya kocha hafanyi sabu zilizo sahihi.
Sawa? Kocha ni kweli, na kocha pia kufanya sabu anachelewa. Yaani unakuta mtu kipindi cha kwanza kishaisha, kipindi cha pili ndio unakuta dakika 60, 70 mtu ndio anaanza kuangalia. Unajua unaweza ukambadilisha mtu kutokana na jinsi unavyomuona tokea kipindi cha kwanza. Dakika zinapoanza mpaka dakika 30 unamuona kabisa huyu mtu leo hayuko sawa. Kwa hiyo unaangalia mapema wapi uzibe, wapi upaache. Sawa. Sasa huyu Robertinho ana mtindo wa kuchelewa kufanya sabu. Huo ni ukweli ambao upo.
Bwana, tumalizie. Wewe nawe pia.
Hebu tuambie kwenye Mwanaspoti kwa kuna nini?
Huku Mwanaspoti mimi nilikusha kumaliza Morris, na tunamalizia hapa. Niko nimalizie na huyu shabiki wa Yanga. Kituo kinachofuata wanakwenda kumalizana na El Merreikh tarehe 1. Hapo vipi?
Chamazi hapo uwanja wa Yanga. Sisi tunaenda kumaliza game sisi tushaimaliza tangu kule. Umenielewa Rwanda.
Ndio.
Umenielewa? Sasa hivi hawa wanakuja hapa, sisi tunakuja kuhitimisha kuandika rekodi nyingine. Kwa sababu akija hapa ule umati yani pale Chamazi. I say, yani watakufa nyingi na sisi tutaandika rekodi na tutatuma message. Sawa, tutatuma message Afrika kwamba Tanzania kuna klabu moja tu ya Champions League ambayo ni Dar es Salaam Young Africans. Na sisi yani huko tunakoelekea makundi katika watu ambao tunawatamani, yani kama kafu inawezekana, kama hata clip hiyo anaweza kaiona, sisi watupe Ahali, watupe Mamelodi Sundowns, watupe Esperance de Tunis, ili tudhihirishe ubora wetu. Kwa sababu gani? Young Africans sasa hivi ukiangalia namna ambavyo kikosi chetu kilivyo, hamna klabu ya Afrika hii hapa ya kuisumbua. Sio tu Afrika, hata si utupeleke sasa hivi Ulaya kule, yoyote tunapambana naye.
Sawa, tusubiri tarehe 1, sio mbali. Bwana mtazamaji, si kama kawaida tulikuwepo hapa Kinondoni Studio kwa pamoja tunasoma magazeti ya michezo na mashabiki mbalimbali wa soka wakitoa maoni yao.
Asante.
Jana Simba kashinda goli 3, Baleke amepiga hat-trick na umesikia wengi wakitoa maoni yao, wengine wakiamini Simba bado, wengine wakiona gari limewaka. Tusubiri tuone. Kituo kinachofuata Simba ni dhidi ya Power Dynamo, Yanga ni dhidi ya El Merreikh. Endelea kufuatilia Kishamba TV, tuna mengi zaidi ya kukujuza. Mimi ni Teddy Teno, nilikuwa na Mr. Magazeti Kasim Morris. Tunakutakia siku njema.